WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Yes, majira ya saa 11:30 hapa katika kituo cha mabasi cha kimataifa cha Magufuli. Safari ya WekezaTanzania inaanzia hapa, tukitaraji kutumia takribani kilomita 490 kwenda 500 saa 8 kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Iringa. Na huko tunakwenda kukuonyesha uwekezaji mkubwa wa viwanda. Wenzako wametumia fursa ya mazingira mazuri yaliyopo hapa Tanzania kuwekeza viwanda hivyo. Habari nyingi, taarifa mbalimbali tunaenda kukupatia huko. Mimi ni Khalid Gangana. Tuanzie safari hapa kuelekea mkoa wa Iringa. Na mtazamaji, tulitumia takriban saa 8 kutoka Dar es Salaam kuja katika mkoa wa Iringa. Unaweza ukashangaa misitu, vitu kama hivi, ukafikiria labda tutakuwa tunashuti huku mambo ya India. Hapa ni Iringa, Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Iringa. Na nipo katika wilaya ya Mafinga, nimezungukwa na mandhari nzuri. Unashuhudia msitu huu ukichagiza hali ya hewa kuwa safi nzuri kabisa. Hayo ni mambo ya Iringa. Katika WekezaTanzania leo nataka nikuonyeshe mchakato wa mazao ya misitu. Nitakupeleka katika kiwanda cha kwanza kabisa Tanzania kuzalisha mbao za MDF. Utajua ni nini hizo mbao, zinamaanisha nini. Yes, mapambo katika nyumba, kabati, muonekano mzuri wa jiko na mambo mengine. Kiwanda hiko cha Lush Chanzo ambapo kipo katika kijiji cha Rungemba. Tusibonge sana. Mimi ni Khalid Gangana, twenzetu katika kijiji cha Rungemba. Na mtazamaji, tumeshafika katika kiwanda hiki cha Lush Chanzo na ni kiwanda pekee kwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza kikiwepo hapa, ambapo kitakuwa kinazalisha mbao za MDF. Tutapata maelezo kwa kina zaidi. Hakuna haja tena ya kuranda sasa hivi. Kinachotakiwa ni kukata vile vipande na kuzia vipande, unaenda kutengeneza moja kwa moja viko vimeshatayarishwa kutoka kwenye kiwanda hiki cha Wachina hapa Mafinga katika mkoa wa Iringa. Na nizungumze na Bwana Daudi Hamisi, yeye ni moja kati ya maafisa hapo, atupitishe ama kutueleza.
Tangia tumeanza hapa. Sasa ni mwaka mmoja na nusu niko hapa.
Sasa maisha ya tope ni kawaida kipindi cha mvua.
Kipindi cha mvua hii ni changamoto hii. Kipindi cha mvua ni changamoto. Iliyopo kawaida sana.
Sawa, pole sana.
Asante.
Nyuma hapo unaona watu wanashusha mzigo hapo. Muda si mrefu tulishuhudia hapa pikipiki kwa baadhi ya magari mengine madogo yale yakishusha pikipiki zile za miguu mitatu zikishusha hizo material. Daudi atueleze kutoka hapa mpaka mwisho. Na naambiwa sasa hivi mpo kwenye majaribio ya kuanza utengenezaji huo. Hebu tuambie mnavyozipokea mpaka hatua ya mwisho kabisa.
Sawa sawa. Hapa ndio sehemu ambayo tunapokea mizigo yetu kama unavyoona wananchi tofauti tofauti. Hii haina mtu maalum. Mtu ukiwa na uwezo wa kipato kidogo unaweza kuleta mabanzi, vipisi vya miti, wanasema mabaki ya miti yote tunachukua. Na hapa ndipo sehemu ambako tunahifadhia mwanzo baada ya kutoa mzigo porini.
Unapita huko na niliona watu kama wanapima hivi mizigo eh?
Yeah, wakifika hapa wanafanya kipimo kwanza. Kuna afisa wetu hapa anachukua vipimo ili kuweza kujua kiasi kilichopo ili kufanya malipo.
Mtu yoyote mwenye idadi yoyote mabanzi anaruhusiwa kuleta hapa.
Anaruhusiwa kuleta hapa. Hapa tunapokea muda wowote kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni saa 12.
Sawa sawa. Wakati maeneo mengine mjini wakipambana na chupa zile, hapo wanataka mabaki ya mbao, matakataka yale ulete, unapata hela hapa. Tukitoka hapa tunaenda wapi?
Kutoka hapa, hii ni ndio tunaposhushia hapa. Unaona hii mabanzi inatoka hapa inaingia hapo, kuna mashine ya kupakilia mzigo Kuingia kwenye chipa, tunaita chipa, inaenda kusaga, inatoa vipande vidogo vidogo.
Chipa ni mbali au ni hii hapa?
Ni hapana, ni hii hapa.
Tusogee hapa.
Haiko mbali.
Sawa.
Karibu. Hapa ni panapakiliwa hizi mbao. Hizi mabaki mabaki yote yanapakiliwa hapo. Sawa? Yanasafirishwa na huu mtambo hapa. Ndio yanapelekwa kwenye chipa. Na nikatembea nikawaonyesha pale chipa yenyewe ilipo. Hapa wanarodi hizi mirunda, mabanzi, vigogo vinaingia hapa. Vinaingia, vinakuja vinasagwa hapo mbele.
Okay. Tuelekee huko kwenye kusagwa. Mabanzi yale yanapitishwa hapa na kupitwa kwenye mashine hayo. Humu yanapita hapo.
Hapo yanapita hapo, yanapita yanaenda moja kwa moja mashine ya chipping ile pale.
Katika kuelekea nimeona hapa hayarukiruki kuchafua hivi pengine maana mengia.
Kabisa, ya rukiruki yanakuwa yapo yamepangiliwa vizuri na mashine pale inavyoshusha inaleta taratibu tu.
Umeona hao yakitoka ile mabanzi kule anasema yanaingia yanachakatwa. Ningetamani kusikia hiyo wakati anafanya kazi. Na muda gani huo mnapitisha hiyo?
Hii tu inakuwa inaanza asubuhi, ni masaa 12 ya kazi. Tunafunga saa 2, tunakuwa kuna shift ya wafanyakazi.
Kwa hiyo mzigo unapita unapanda.
Mzigo unapita unapanda, ambao mzigo wenyewe unatoka hapa unakuwa kama hizi sampuli hizi hapa tumetoa chips.
Naita chips.
Yeah, inaitwa chips, wood chip. Vipande vipande.
Sawa sawa. Nikakumbuka mambo ya mashine zile za kusaga, ukiingiza mahindi baadaye unatoa mapumba pembeni mpaka kwenye mchakato wa unga. Sasa zile mbao zinasagwa sagwa. Unaona mtazamaji, mbao zinasagwa sagwa mpaka zinakuwa vitu vidogo vidogo. Twende hapa tushike nikuonyeshe. Haya ndo yale mabanzi yamekuwa hivi sasa.
Haya yale mabanzi ndio yanakuja na kuwa kama hivi.
Ndo chips.
Hizi ndio chips, wood chips. Ukisema chips watu Tanzania chips mayai.
Lakini huku ni lugha ya chips.
Huku tunaita lugha ya chips.
Chips zikitoka hapa ama hizi wood ambazo chip zinaenda wapi sasa?
Hapa kuna process nzima inakuwa inasafirishwa na huu mtambo hapa. Hii ni roller hii. Inasafirisha inapeleka pale juu kama unavyoona. Inakuwa inamwagia kushoto na kulia. Hapo chini kuna grinding machine. Kuna mashine zinaitwa grinding. Ndio zinakuwa zinapandisha tena.
Hiyo hatua inazidi kubadilika, zinakuwa ndogo ndogo zaidi.
Huwa zinazidi kubadilika, zinazidi kuwa ndogo ndogo zaidi.
Nafikiri zitakuwa zinafika hadi kwenye hatua kama ya unga.
Inafika mpaka kwenye hatua kama ya unga. Inafika mpaka kwenye hatua kama ya unga, inachanganywa na gundi.
Ndio tunapata hiyo mbao.
Unapata hiyo mbao.
Tupo kiwandani na tumekuambia WekezaTanzania, tutakuonyesha malighafi zinapopatikana, hata mazao, na unajua kabisa haya ni mazao ya misitu, mbao na mengineo, ambapo kwa sasa hivi wanasema kutakuwa hakuna haja tena ya kuagiza vitu kutoka nje, bali vitu vitatolewa hapa Iringa. Kwa mara ya kwanza kabisa kiwanda hiki Tanzania. Naona watu kazini hapa, kwa hiyo watu wanafaidika
Wanafaidika vizuri sana. Mkandarasi aliyoko hapa ni Mtanzania.
tenda hii.
Kapewa tenda hii ya kufanya steel work yote hii hapa.
Wakati tunaelekea kwa mbali kule naona moshi kule.
Kule ni mchakato unaendelea, ule moshi unatoka kwenye boiler. Ule ni mvuke. Haswa ule ni mvuke ambao unaenda pale juu kuendelea kuchakata, na kama nilivyokuambia ikitoka inakuwa vichipsi, mwisho wa siku inakuja kuwa kama vumbi, inaenda kuchanganywa na gundi. Kwa hiyo inahitajika ule unyevunyevu uweze kupata ile compaction nzuri kabisa.
Kwa hiyo asubuhi kabisa saa 12 shughuli zinaanza.
Ndio kabisa.
Jioni saa 12 ndo
Kuna kwa, lakini mwendelezo kwa mahitaji unapokuwa mkubwa, unajua hapo baadaye itakuwa sasa inafanywa ndani ya masaa 24 kwa shift.
hapo baadaye.
Kwa sababu kama unavyoona uwekezaji uliowekwa hapa ni kwa mashine ambazo ziko ni heavy duty na vile vile ni automation. Kwa hiyo vitu vinakuwa vinaenda vyenyewe, ni baadhi tu ya watu ambao watakuja kufaidika kwenye kulisha mashine.
Na si vijana wa Iringa peke yake ambao mpaka sasa hivi wameanza kunufaika.
Mpaka sasa hivi wapo vijana tofauti tofauti kutoka mikoa mingi tofauti tofauti hapa karibu. Sawa.
Wapo ambao wanalala hapa.
Wapo wengine wanalala hapa, wengine wamehamia kabisa katika kijiji hichi cha Rungemba. Zikimaliza kuchanganywa na gundi zinakuja zinakuwa zinajichanganya zenyewe moja kwa moja hapa kwenye mashine zetu hapa, zinaenda zinafanyiwa shaping. Vipimo vyenyewe vinakuwa tayari imeshachanganywa na gundi sasa. Moja kwa moja inakuja kwenye mashine, inashuka, inaingia ndani ya kipimio, inakuwa shaped, inakuja inakandamizwa, tunaita hotting press machine, pre-press machine. Inakandamiza, inatoa ubao ambao sasa sisi tunakuwa tuna vipimo vyetu maalum.
Kama kipimo kimetoka tofauti, kuna mashine ina notice, ina sensor, inakata upya.
Mchakato huu unachukua muda gani kutoka kwenye pale kuunganishwa, kuchanganywa na magundi, maungaunga mazito hayo tunaweza kusema yanakuja kugandamizwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inaweza kuchukua muda gani?
Mpaka mwanzo mpaka mwisho kinachukua kama dakika 20 hivi, kwa sababu ya ile process ya mwisho ambayo tunaita hot pressing. Kuna kandamizwa na vyuma vya moto. Pale inachukua kama dakika 10 ikiwa imeshikiliwa kwenye vyuma vya moto.
Mnaweza mkatoa mbao nyingi zaidi kwa
Yeah, tuna uwezo wa kutoa, ukipigia hesabu iliyopigiwa hesabu nzima mpaka sasa tuna uwezekano wa kutoa bodi zile za kuanzia 2000 kwa siku.
siku.
Kwa siku.
Zile mbao zinapita kwa chini ama ndo zinapita kwa juu hapa?
Zile mbao zinapita kwa hapa juu. Kuna sizing machine. Pale inapokuwa inakata kunakuwa kuna vumbi vumbi inatoka. Kuna mashine ambayo iko hapo special inaitwa vacuum. Yenyewe inakuwa inavuta ule uchafu ambao ile vumbi inayotoka kwenye kukata mbao. Inakuwa inapandisha inarudisha mzigo kule kule ilipotoka. Ndio.
Hapa zinavyopita hapa ni njia tu ya kupitisha ama pia kuna mchakato wa mwisho mwisho katika kuzikaza zaidi?
Ndio. Hapa bado kuna mchakato unaendelea. Kwa sababu hii ni transport line. Inasafirisha ile bodi taratibu inaenda. Lakini sasa kuna zile zingine sensor inakuwa inaona ni reject, tunasema zijakubalika kwenye vipimo, zinakuwa dispose kwenye hii mashine hapa. Inarudishwa kwenye mchakato upya.
Twende tukaangalie mbao hii.
Nini nikuibie kitu kimoja.
Nataka kunibia kitu.
Unaona ile nani nzima inakuja kuwa na mchakato huu.
Ehe.
Hizi ni fiber.
Unakumbuka mchakato wa kwanza na kuonyesha mbao imeenda ikanyongwa ikawa chips vipande vipande, imepitwa huko kwenye mamoshi nini, ikaja ikasagaswaga ikawa mgandamizo, ikaenda na kwa hapo ishapigwa
Kabla hapa ishapigwa na ndio.
na gundi, imekuwa hii unga mdogo mdogo kabisa.
Mdogo mdogo kama huu.
Vimefanyika nini mpaka kufanyika kwa mbao sasa hapo baadaye?
Hapa kuna mchanga. Hapa sasa ndo tunaenda kwenye pressing machine, ile process nzima ambayo nilikuwa nakwambia pale inaenda kutengeneza kitu kama kinakuwa MDF board. Naweza nikakwenda tukaendelea nikakuonyesha majaribio, mfano wa bodi ambayo
Mfano wa bodi, lakini sasa ukiangalia kwenye kamera unaiona pale kwa ndani ni kama tayari hivi, kama godoro unaona hivi, baadaye inaenda kuwa mbao.
hii ndio sasa hot pressing machine. Sasa hii ndio ile process ya mwisho kabla hujaenda kwenye kufanya lamination, kabla ya kuenda kuweka mihuri ya kampuni. Sasa hii ndio process ya mwisho kabisa. Ikitoka hapa inatoka body ma MDF body yenyewe kabisa.
Kote huko ni mfano wake, tunataka tukaione hiyo.
Inaitwa board unloader. Yaani hii inakuwa inachukua bodi ile moja moja, inahamishia upande wa pili hapa.
Tupo
Inahamishia upande wa pili hapa. Ikifika tu hapa kuna hii roller ina sense yenyewe ni automatic. Ina sense inakuja inaleta mzigo hapa. Baada ya hapo sasa ndio hatua ya mwisho inatoa. Huu ndio mfano wa MDF.
aha.
Haya ndio majaribio yetu ya kwanza ya kiwanda chetu cha MDF. Huu ndio mfano.
Ona sasa yale mambo yote kutoka porini huko imekuja imechakatwa na kufanya mambo yote na kupatikana mbao hii pana, lakini hii bado haijapigwa lamination,
Hii bado, kwa sababu hii ndio tunafanya majaribio. Hili ndio jaribio la kwanza. Lakini baada ya hii process nzima ikishatoka hapa ndio inaenda kufanyiwa lamination na brand name logo.
inakuwa kitu kizuri kwa matumizi mengineyo.
Kitu kizuri kabisa kwa matumizi mazuri na mengineyo kabisa.
Daudi Hamisi akitupa maelezo ya kutosha kabisa kutoka kwenye mchakato wa inavyokuwa raw material, mbao tu ya kawaida, pengine unaweza ukaona ni uchafu shambani kama kuni tu, lakini baadaye imekuja kusagwa na kusagwa kuwa unga, kugandishwa na gundi, kuwekwa katika mchakato mwingine na kupatikana mbao hii pana MDF. Ukiangalia kwenye baadhi ya nyumba za watu kuna mbao juu kule, ndizo hizi hapa ambazo awali zilikuwa zinaagizwa kutoka nje kwa mafedha mengi tu, lakini sasa hivi Lush Chanzo wamekuja kuweka kiwanda hapa Iringa, Tanzania. Lakini vile vile decoration ya jiko, muonekano wa jiko na mambo kama hayo. Na haya ndio mambo mazuri tunayotaka. Sera ya viwanda Tanzania inazidi kutekelezwa na kuonekana kamili. Ndiyo mwekezaji mwingine ukikaribishwa hapa, mazao ya misitu yana faida kubwa sana. Kabla ya kupata maelezo mengine, tuwapate wababe wetu, wajanja wetu, Azania Bank.
Na baada ya kupata wababe hao na tangazo kutoka kwa Azania Bank ambao wanatupa tafu, wanatupeleka popote tunapotaka kutazama uwekezaji Tanzania. Hao ndio Azania, benki yenye huduma bora kabisa za kifedha popote wapo. Ungana nao hao. Unangoja nini sasa? Yapo maswali ya kujiuliza, ni lini hasa kiwanda hiki kimeanza? Na najua sasa hivi kipo kwenye mchakato wa majaribio. Plani yake ama malengo yake ni yapi hasa? Yapi yatakuwa manufaa ya kuwepo kwa kiwanda hiki hapa Iringa? Nataka nizungumze na mkuu wa utawala, kitengo cha utawala. Yeye anaitwa Mr. Ali Wajid. Kiwanda hiki ni cha Kichina, lakini Ali Wajid kutokea Pakistan. Maswali mengi tutamuuliza yeye hapa. Yeye hawezi lugha ya Kiswahili, kwa hiyo tutazungumza naye kwa lugha ya Kiingereza, tutaelewana naamini. Karibu sana Mr. Ali Wajid, how are you? You have to sit there. Congratulations for the big investment here.
Alwajid, habari yako? Sogea tuanze
Thank you so much. Thank you.
First of all, maybe you can explain to us
kuzungumza hapa. Hongera kwa uwekezaji huu mkubwa.
Asante sana, asante.
in briefly the history of this factory.
Labda unaweza kutueleza kwa kifupi kuhusu historia ya kiwanda hiki.
We have started to register our company in January 2020.
Tumeanza kusajili kiwanda chetu kuanzia mwezi Januari mwaka 2020.
Then we applied for all legal certificates, all license what we needed to be start our construction.
Kisha tuliomba vyeti na vithibitisho au vibali vyote vinavyohitajika kama ruhusa ya kuanza ujenzi.
So in December, last year in December 2020, in December we started our construction.
Baada ya hapo, mwezi Desemba 2020 mwaka huo tulianza kufanya ujenzi wa kiwanda. Baada ya hapo, mwezi Machi mwaka jana 2021 tulianza kusindika mashine za uzalishaji.
Then after that, some months on March 2021, we started our assembling of our machines, installation of our machines.
You plan to start when exactly or officially start producing these goods?
Ni lini hasa mmepanga kuanza uzalishaji rasmi wa mbao hizi za MDF?
We are just estimating to start from March of this year.
Tuna mpango wa kwanza rasmi kuzalisha mwaka huu.
Within like 1 month, we are going to start our production.
Ni kama baada ya mwezi mmoja kutoka sasa tutaanza kuanza uzalishaji.
Uwekezaji huu kwa ujumla una thamani kiasi gani cha fedha?
Uwekezaji huu kuanzia awali na mpaka mwisho utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 16.
Mr. Ali Wajid, why do you choose Tanzania?
Alwajid, kwa nini mmeamua kuichagua Tanzania kuwekeza kiwanda hiki?
Yeah, we choose Tanzania because we think that the resources of wood is better, is good in Tanzania.
Tumeamua kuichagua Tanzania kwa sababu ya upatikanaji wa malighafi za mbao ni rahisi hapa Tanzania.
Yeah, and the environment of country and the department, like government is really like cooperative.
Na pia kuhusu mazingira ya nchi kwa ujumla, lakini pia serikali ya hapa ina ushirikiano sana. Napenda kuwashukuru pia kitengo cha uwekezaji TIC, mkurugenzi mkuu wa TIC, kituo cha uwekezaji Tanzania.
I would like to thank especially TIC, the director of TIC, Tanzania Investment Center.
Mwanzo tulipata na changamoto, lakini kituo cha uwekezaji kimetusaidia sana.
In the beginning, we had a lot of challenges, but TIC has helped us a lot to we have reached within 1 year, 1.5 year, we have reached in this level.
Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu tumefikia hatua hii.
So I would like to thank TIC, and I would like to thank the Minister of Investment and Industries.
Hivyo naishukuru sana TIC, pia Wizara ya Uwekezaji na Viwanda, pia vitengo vyote vya serikali tunashukuru sana.
Yeah, so they have helped us a lot, and we thank all the departments of government. Yeah, like other departments, we thank all of them.
Na sasa tuzungumze na baadhi ya watu ambao wamepata ajira hapa. Kwa sasa ninajua za muda, lakini wananufaika vipi na uwepo wa kiwanda hiki mpaka sasa hivi? Mbele yangu ni dada huyu. Ajitambulishe jina lako dada.
Hatuni Basili Mtende.
Niambie, kiwanda hiki kimekusaidia vipi wewe katika maisha yako?
Nimenufaika na vitu vingi, nimeweza hata kujitegemea mwenyewe, ndio, na kusomesha watoto wangu pia, ndio.
Okay. Sawa sana. Shughuli yako wewe ni nini hapa?
Fundi welding, ndio.
Fundi. Okay. Hongera sana. Unachomelea chomelea mambo ya vyuma vyuma.
Ndio.
Kwa muda gani upo hapa?
Miezi 3, ndio.
Miezi 3. Kwa hiyo mambo si haba.
Ndio.
Muda wako kazi ni muda gani?
Naingia saa 2, natoka saa 12.
Ili ni kwa shift.
Hapana,
Lakini muda wa mapumziko si upo?
upo, ndio.
Sawa sawa. Sawa, shukrani sana.
Asante.
Sawa. Dada huyu akiwa ni fundi welding, miezi 3 yupo hapa kwenye ajira hii, na akisema kwamba imemsaidia kwenye mambo mengi ikiwemo kusomesha watoto wake, lakini ndiyo sehemu ambapo anapata Ulaji. Tuzungumze na kijana wa kiume sasa hivi, tuone anasema nini naye juu ya ufanyaji kazi wake hapa. Karibu sana brother. Mambo vipi brother?
Poa poa bro.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Justin Danford Mligo.
Dada nimezungumza naye ni fundi welding, anachomelea pale. Wewe unafanya nini hapa?
Mimi ni kama supervisor.
Unasimamia?
Yeah.
Unasimamia wabongo wenzako?
Yeah.
Wabongo wanasemaje?
Wako fresh kabisa, wamefurahia kabisa uwepo wa kiwanda hapa. Wanashukuru kabisa kuwepo kwa hawa jamaa kwa kuwekeza hapa, maana wametoa ajira, wametoa hapa pesa, watu wanapata hela ya kula kidogo, kwa safi kabisa.
Na mara nyingi kwenye wewe ukiwa katikati ya daraja hilo, wapo wabongo wanasema pengine kama unawapendelea sana mabosi wao, hakuna hiyo minong'ono.
Hapana. Kwa hapa tuko fair kabisa. Hawa jamaa wako fair. Yeah. Wote tunashirikiana kwa pamoja, wafanya kazi, viongozi pamoja na mabosi.
Ajira hizo zimegusa sana vijana wa hapa Iringa.
Yeah. Vijana wengi ni wa hapa, hasa hususan hapa hii Rungemba pamoja na sehemu zinazokaribia Mafinga.
Unawaambiaje vijana wengine kuchangamkia fursa kupiga hodi katika viwanda kama hivi?
Fursa hizi ni kubwa, hivyo wanakaribishwa kwa wingi, kwa sababu kiwanda kimekuja hapa, kimeleta fursa, watu wapate ajira. Kwa hiyo tunakaribishwa sana vijana wengi waje wafanye kazi hapa.
Wanasema mpaka uwe na ujuzi, ama pengine hata usipokuwa na ujuzi unaweza ukafundishwa ukafanya kazi yoyote hapa.
Hapana, uzuri kwa viwanda hivi bwana, unakuja mtu unajifunzia hata hapa pia. Vijana wengi wamekuja hapa wanajua vitu vingi kupitia hapa. Kwa hiyo ni kama vile mtu yuko college fulani hivi. Anatoka hapa maybe anaenda huko kwingine, anaenda kufanya kazi zingine, amesha ujuzi kautoa hapa.
Shukran sana brother.
Asante, karibu sana.
Uzuri wa viwanda hivi ama kiwanda hiki ni kama chuo. Wapo wanakuja ambao hawajui kitu chochote kile, lakini baada ya hapo sasa hivi ni wataalamu, wanafundishwa, wanafanya kazi, wanapata hela, wanarudi nyumbani. Njia ya chooni pale hayoti majani. Mtazamaji wa WekezaTanzania na mtazamaji wa TBC kwa ujumla, bila shaka umefaidika kwa kiasi kikubwa sana juu ya maelezo haya ya kipindi hiki kwa leo, kikizungumzia uzalishaji wa mazao ya misitu, faida yake zaidi ikiwa hapa katika kiwanda hiki cha uzalishaji mbao za MDF, na nikiwa katikati ya pipeline production process. Hali tumeipata maelezo ya kutosha kabisa mbao hizi zinavyoleta faida kubwa kwa taifa hili kutoka kwenye kuagiza nje, na sasa kiwanda hiki kikiwa kinazalisha hapa. Bila shaka umekuwa umefaidika kwa kiasi kikubwa sana, Wachina wakitumia fursa ya uwekezaji Tanzania. Wewe unangoja nini? WekezaTanzania tupo kwa ajili ya kukuonyesha wenzako walivyofanikiwa, wanavyofanikiwa juu ya mazingira mazuri na fursa zilizopo hapa Tanzania za uwekezaji. Tuwashukuru sana Azania Bank, wametupaisha. Tumetoka pale Ubungo na umeona vile safari ilikuwa njema kabisa, na tukafika hapa Iringa, tumefanya yetu, tumemaliza hivi. Ni washukuru wale wote waliofanikisha show hii kwenda hewani ama kipindi hiki, bila kuwasahau wapiga picha mahiri akiwepo NeligwaMugittu, mimi namuita mtu mfupi, lakini clementsilla kwa niaba ya dada Vumilia Mwasha, mimi ni Khalid Gangana na enjoy mazingira mazuri ya Tanzania, na hii ni WekezaTanzania. Karibu Tanzania, asante sana.
WekezaTanzania imeletwa kwako na Azania Bank.